Crazy Rocket now available on PMBet.
Mbona kama unataka kulia, uchungu umekuingia au?
Salama kabisa. Amna, hatuwezi kulia kwa sababu haya ndo matokeo. Hatuna budi kuyakubali.
Ndio.
Kwa sababu kilichotokea jana wewe umekiona, na bodi ya ligi ishatoa tamko. Kama imetoa tamko, nadhani hatuna budi, inabidi tukubaliane.
Sawa, Godi Yanga, hebu njoo hapa.
Hatuwezi kurudi kwenye mechi sisi. Tamko si wametoa wao?
Yanga, tamko bodi ya ligi wametoa hakuna mechi.
Shekhe, tamko si wametoa wao?
Ehe. Ndio.
Kwa sababu Simba wamegoma kuja kwenye mchezo mpaka wachezaji wao wapone. Na sisi hatutakuja. Ngoja niwaambie.
Wachezaji kwani wameumia?
Kwani wenyewe hamjui wachezaji wao wazima?
Bodi ya ligi haijataja sababu hiyo.
Shekhe, tunasemaje?
Ehe.
Na sisi hatutakuja kwenye huo mchezo. Tuishi humo kwamba mechi ikiwa ya Simba, Simba wa Kigoma, Yanga wanakuja. Na Simba wakija, Yanga hawaji. Tutaishi hivyo kwenye huu mpira. Sisi ndio tumefikia hatua hiyo, tumeshindwa kusimamia sheria. Yaani mtu kafanya mazoezi mwezi mzima, kisababu kidogo cha kipuzi cha jana kisababishe gharama toto kosi ya watu wote kuja kuangalia mpira.
Lakini wanasema kikanuni walistahili kuja kufanya mazoezi hapa.
Basi mpira uwe bure. Hii mipira iwe bure ili tusiwalaumu kuliko kutuwekea maviingilio. Tunakuja hapa, tunakuja kuangalia mpira, tunatumia gharama zetu, afu mpira hakuna.
Uchunguzi bado haujakamilika, lakini Godi,
Uchunguzi, kuna mtu kauawa? Uchunguzi wa nini?
chanzo hasa cha Simba kuzuiliwa ndio kinafanyiwa uchunguzi.
Uchunguzi wa nini? Kwa nini hawajaja? Hii ni mara ngapi? Kuna siku tumekuja hapa saa 11, mechi tumeambiwa saa 11. Watu hawajaja hapa. Mpaka tunaondoka saa 2 kasoro, watu hawajaja hapa. Leo mara nyingine tunajishuhudia tena katika miezi mtukufu wa Ramadhani tunafunga mara ya pili. Halafu Yanga turudia. Huyo kiongozi atakayetoa timu hiyo siku kuitoa Jangwani sio Avic Town kuileta hapa Benjamin Mkapa kuja kucheza na Simba. Tumuone.
Kwa hiyo msimamo wenu na nyinyi mnasimamia pale pale, hamchezi tena.
Tuji tena kuja kucheza huo mchezo tena. Yaani kama inawezekana kwenye hii ligi msimu huu, huo mchezo ufutwe, tuendelee na michezo mingine, ligi imalizike, anayechukua kombe achukue.
Kwa nini Godi, kwa misingi ipi mpaka unasema hivyo? Kwa nini msiende
Kwani hiyo misingi iliyofanya leo asicheze mechi ni nini? Misingi iliyosababisha kuzuiliwa kwa sababu zipi?
kuzuiliwa? Ndio madai yao makubwa.
Walitoa taarifa kwa nani? Kwa nini meneja wa uwanja asiwe na taarifa? Kwa nini kamishna wa mechi asiwe na taarifa? Mpaka wazuiliwe. Unazuiliwa, unazuiliwaje? Simba anaweza kazuiliwa Benjamin Mkapa? Kwa sababu zipi azuiliwe? Ukiona hivyo taratibu hazikufuatwa, hakukuwa na taarifa kwamba atakuja kufanya mazoezi. Yaani msichukulie poa.
Ndio.
Watanzania ni watu wenye akili ambao tumelelewa kwenye misingi ya amani na upendo.
Ndio.
Wakati mwingine msiwasababishe watu wakatibuka akili mkawaona watu wakorofi kwa sababu ya mazingira yenu ya kulazimisha. Sisi ni wateja kwenye huu mpira. Tunakuja hapa tunatoa viingilio, tunalipa nauli, tunakuja tunaacha kufanya shughuli zingine, tunakuja kuangalia mpira, tunapenda mpira.
Na hii imekuumiza sana Godi.
Shekhe, nasubiri tamko la Yanga, lakini nawaambia viongozi wangu wa klabu ya Yanga, huu mchezo kama Simba wa kucheza kwa makusudi yao, na sisi tusiucheze kwa makusudi yetu, alafu tuone mpira unaenda wapi.
Hivyo tu.
Shekhe, nchi na watu hawa, kuna Simba alafu kuna Yanga, unanielewa?
Wawili. Ndio.
Yaani haiwezekani wao wafanye kusudi alafu sisi tuwachekee. Tushautengeneza sana huu mpira, wenzetu wanaharibu. Tunautengeneza, wenzetu wanakuja wanaharibu. Kufungwa mara ya kwanza, kufungwa mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, ulipaswa ujiulize. Tengeneza timu, ucheze na watu, sio kama hivi wanavyotuletea.
Sawa, Godi, mimi nikushukuru bwana.
Haina noma.